And good evening to you. Thank you so much for tuning in to Arena 244 hapa ndani ya K24. Majina kamili ya Aisha Wanjiku, ile malkia wa kizazi kipya. And of course ukisikia tumeanza na vishindo tena sana, it's because we have none other than DJ Sweet K on the ones and two. Anapata tabu sana leo, yani mtamuona tu vile anateseka, nasikia raha manake wateseka. Alafu of course tunaanza huwa na Chatterbox, na Chatterbox si Chatterbox bila Anita Ray.
Hey, what's up?
Hey mommy, how you doing?
I'm good. How was your week?
How was my week?
Ah, unafikiria?
Nafikiria. I rested and I worked. How was your week?
That's a good combination. I worked. Hey, wiki bado amefanya kazi. And then I went to see my mom.
Umekuwa back to back? Oh wow. That's nice.
I know she's watching. I'm in text.
Oh, hi mom. Sasa tuko na mtoto wako huko anapiga makelele, amekuja kupiga makelele. And the kids are on midterm, by the way.
Eh, wana watch bado.
How is that for you?
Wana watch.
Makelele kwa nyumba?
Wana watch TV. Today I have to be so nice and motherly and things like that.
Yeah. Because you're a mother and a daughter on air tonight.
And yani at the same time, walai tena.
Yes, so you have to be at your best behavior.
I'm trying, I try.
Sasa Sweet K.
Niko poa sana tu.
Uh-huh. The what? The lyrical DJ.
The multi-talented East African
Eish, eish,
Ushaanza.
lyrical DJ kama
eish.
Mali, mbona ongea nataka ongea na actions ndio kiti kizunguke.
kawaida manzee. That's me. Ah. Haiwezekani. No weapon formed against me shall prosper. Anyway, I go by the name the East African.
Umeanza na kizungu leo. Aha. Tusonge na kizungu, tumalize na kizungu Sweet K.
Haina shida.
Endelea.
Tunamaliza nacho.
Endelea, continue.
Okay, I go by the name the lyrical DJ Sweet K, the most talented East African DJ. Acha tu.
How was your week, Sweet K?
So nice, enjoyment kama kawaida, something sweet.
Yeah. No, English, my brother, English tonight. Just English.
Okay, no problem.
How was your week? Basi mwanangu.
Whoa, my week was very nice. Just chilling, working. Doing what I gotta do. Every day, all day.
All day, all day. All right, so we are ready to dive into Chatterbox. Na story ya kwanza inasema, ripoti zinasema za NACADA, nduru za kuaminika zinasema kuwa Western ndo wanalead kija katika consumption of chang'aa, alafu Nairobi ni Wajackoyah kuruka. Kwa hivyo Sweet K, kabla kuja studio umetumia gani? Mvinyo ama Wajackoyah?
Maji ya kukunywa tu, H2O.
Amen.
Yeah, just H2O manze, kuhakikisha mwili wangu uko fresh kabisa, niko energetic.
Kwa hivyo kwa hizi ripoti ya huko.
Hizo ripoti si za Western na za Nairobi.
Kwani wewe uko wapi? Siko Nairobi?
Nairobi mimi nachezea City. City huko CBD ni upande wa no, mimi nachezea Karen by the way.
Umetumia Wajackoyah ama mvinyo? Enda round sana.
Maji ya kukunywa, maji ya kunywa, maji ya kunywa.
Anita, watumia gani? Uko katika hizi statistics ama hauko?
I am sure I am not.
Hizo sipo kabisa.
Mm-mm.
Mwajitetea haraka. Anita?
Let me tell you something. Unajua one thing yenye inafanya ikae ukweli na Nairobi at the end of the day is because Nairobi kuvuta weed imekuwa something normal.
Yes.
Like people talk about it. This is the most illegal legal thing in the country.
Right?
Like it's sielewi ni illegal aje because it's legal. Uliona ile video ule mama alikuwa anavuta katikati ya town, yani pale kwa mama, tena si msichana, mama kwa afu anaizima tu kwa jua anarekodiwa. Katikati ya town kwa bus station.
Yeah.
I don't understand how it's illegal because it's legally illegal. Kuna jina kaa hiyo?
Yeah.
Iko inatumika tuna yani Nairobi afu sana wanawake siku hizi it's I think a stage hii generation ni X ama ni W ama ni Y, the lost generation, the Z, that one.
It makes sense. Z.
It is wanafikia ni swag, wanavuta siku hizi wanaipika, hata huwezi kula keki kwa birthday ujui imewekwa nini. Yani Nairobi mpaka kuna chocolate. I swear Aisha nenda juzi
We have chocolates, we have cakes, we have sweets.
mimi siku hizi unless nimejinunulia it's never that serious. Yani Nairobi.
Right?
Anita, umeongelea keki nikakumbuka a couple of months ago nilikuwa nimefanya job, so nimechoka mbaya sana, so kakuwa na cup of tea kwa ofisi mahali, then nikapewa the small cakes tudogo tudogo, so mimi nikajua ni the normal cakes from the shop.
Ah, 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 ah.
I've been laughing for 2 weeks. Yaani nilicheka nikacheka, nikakuwa najiuliza mbona nacheka. Kwanza najiongelesha story, najipigisha mwenyewe nacheka. Ndio jamaa akaniambia zile njaa zako ulikuwa nazo utajua mwenyewe.
See, but anyway, I agree with what Anita says. Like, yani ni legal, lakini yasemekana ni illegal.
Aki. Sielewi.
Maanake vile unasema watu wanatembea tu wakismoke hadharani, karibu kwetu Mombasani.
Ah.
Mambo ya kawaida mbona?
Mna nini huko?
So yeah, like, is it about time for the government to legalize it?
Ama pia
But I think iko na utamu ya kujificha, so akimake legal itakuwa the ish anymore.
yeah. Utamu wa mahadarati ni kujificha.
I don't know.
Ni kama utamu wa mutura unangoja kagiza cassette.
Oh, bas, bas.
Right? Hashtag ambayo unatumia ni and what about alcohol though?
Hapo sasa.
What chang'aa is cheap and available.
Chang'aa.
Chang'aa is cheap and available. We don't want to discuss yenye inatumiwa kupika hiyo chang'aa 'cause kuna video niliona and I was like, "Jesus." Chang'aa watu wa huko, unajua, to be very honest, watu ushago ana make maybe 100 bob in a day, 200 bob in a day, it's hand to mouth and they want to live, for some people kulewa ni starehe.
Yeah.
So ukiwaambia hiyo chang'aa kikombe, nusu kikombe ni 20 bob, mbona asilewe?
Yeah. 30 bob.
I mean, lakini ay, watu wangu wa Western, mwana, mnachoma.
I know. Ushai kujaribu chang'aa, Anita? Aya, tushapata jibu. Sweet K, tushapata jibu.
Nishawahi kujaribu sehemu, unajua ukienda hizi mazishi kule Western, waga huwezi kosa, unaambiwaga kuna ile mrija
Yeah. Eh.
Bas,
unapitishiwa kidogo usiku usiku, alafu unaambiwa kaonje tu sio mbaya.
Kuna mboko.
Ukikoroga hivi kwanza.
Unakakoroga hivi
Kana.
Inakanga kama uji.
kana utamu wake, lakini sasa sikutaka kuizoea sana, unajua tena.
Kwa hivyo mshajua, I have two people in studio ambao wanatembea sana maeneo ya Western na wako katika hizi statistics.
Ilikuwa bad influence.
No.
Badilisheni tu, angalia, badilisheni tu.
Not by choice.
Hashtag ambayo unatumia ni Arena 244. We're going a very short break, but we'll be right back. Kumbuka pale katika mitandao ya kijamii unatupata at K24 TV, at Aisha Wanjiku underscore, at Anita Ray underscore, at DJ Sweet K au vipi? Tunarudi. Okonko, nikikupea utawezana?
Mtawezana.
Nikikupea utawezana?
Mtawezana.
Utawezana kweli wewe Okonko? Welcome back. Of course, this right here is Arena 244 ambao unapata ndani ya K24. Mtoto ambaye nimetulia, mtoto na zinazi. Malkia wa kizazi kipya Aisha Wanjiku. Ndani ya Arena 254 ukipata time jisifie always. DJ Sweet K, twende nalo.
Mambo vipi? The Lyrical DJ Sweet K, lazima uweke multi-talented hapo manze.
Kabisa.
Alafu the East African finest, vitu kama hivyo. Alafu unaweka kwa Kiingereza.
Ilikuwa kizungu, ilikuwa kizungu leo. Twende nalo kizungu Sweet K. Twende nalo.
The multi-talented East African finest DJ. You're watching the show right now. Stay tuned.
Anita, twende nalo.
Sasa tumeingia Kijamaika tena, I'm lost. Maybe I think I have the simplest title. I'm Anita Ray, yani.
Oh, just that?
I am me, yani.
You never thought of adding something to it?
But I don't, Anita Ray is enough. I'm a whole movement. I am me.
Woo, girl.
I'm just me.
Woo. Okay, sawa sawa. Whole movement right here on Chatterbox, okay? Kwa hivyo tunaendelea na zile stories zetu. I don't know why it's Chatterbox and not like Barazani. Maanake tunajua Swahili barazani ndio kuna umbea kama huu.
Sisi sisi sio
Sio Sweet K?
Sana tu, sana tu.
Swahili.
Barazani lakini
Uswahilini pale unajua wale makondakta wakimaliza kazi wakingoja squad wanakaga sehemu hapo hivyo kidogo
Aha.
barazani.
wanashikisha vijiti. Sijui mbona hawajaongelea kuhusu vijiti, lakini wameongelea tu kuhusu Wajackoyah na statistics za unajua Mombasa inatumika sana.
Iko kwa kuhusu miraa, miraa pia ilikuwa sana.
Si Mombasa
Anyway,
Watu wanachelewa
tu.
moving on, tuko on our second story of the night hapa ndani ya Chatterbox, na inasemekana msanii KRG The Don finally amesema kuwa pesa zake zinatoka wapi, and this is long money, yeah, old long money.
kufika nyumbani.
Manake babu yake aliaga akiwa sijui 30, like 30 days before he was born, akamwachia nyanyake mali, nyanyake akakuja akaaga 207, nyanyake akamwachia mamake mali, alafu akakuja akakuwa 18, alafu ndo akainherit. Yani it's a whole story. So first of all, manake huyu ni msanii, like his source of wealth has been questioned several times. Tunajua paka kuna time kulikuwa wametoa list ya wale watu ambao wanafua, watu wa kwenda kwa dobi, shauri zako kama haujui, akatajwa pale. So with this new findings, Anita, unadhani ni kweli au la?
First of all, KRG is a personal friend. So to be honest, nimemjua kwa muda, I think miaka kadhaa kutoka nikuwa kwa industry, nimemhost mara mingi kabla tukuwe marafiki, unajua.
All right.
Sijaisikia akiongelea hii story ya wealth yake. Amekuwa akiavoid hii story more than anything, like he always avoids it.
It's true. It's true.
But anasema kwa familia yake wanajiweza, to be very honest, unajua. So I always assumed it's family money.
Familia yake wanajiweza, unajua.
Yeah, it's old money.
It's old money and old money is where tumeona old money, old money.
It's long. Old money is normally very long.
Pesa ya kitambo ni pesa ya kitambo inakaa.
Eh? Hiyo maziwa ni ndefu.
Kwa hivyo I would tend to believe him, to be very honest, because familia wanajiweza kihela kabisa.
Yeah. Yeah. Aha, Sweet K, wewe watu wapi pesa zako?
Mimi ile ng'ombe babu yangu aliniachia pia iliaga, unfortunately.
Ama uliachiwa laana?
Niliachiwa ng'ombe moja na pia iliaga, unfortunately. But basically ni kama uko na familia zinajiweza, unajua kuna watu hata wanasemaga hapa mjini, usibishane na ndovu kunywa utapasuka msamba. Anytime you see people having money, people balling, usiwahi kwenda kupambana na wao.
English, English.
Unajua people are balling out there, kuna watu wanakula what they harvested, wewe unaenda kuweka seeds zako pale, unakula seeds zako.
Try in English.
So ile wakati watu wanajienjoy, wewe unapata kumbe tule saving twako tudogo tulikuwa tukusaidia mahali, ndio umeenda pia kuball nato.
Yeah.
So hapa mjini manze, stick to your lane.
True.
Ukiona watu wana pesa, wewe achana nao bana, tafuta zako uishi vizuri
Mjini kwa taka akili.
sana tu
Kweli.
Nguvu kijijini. Anyway, hashtag ambao unatumia ni Arena 254. Tunasonga nalo na pale tukiendelea, Brandy Maina amesema kuwa hafanyi tena collabos. Msimpigie, hafanyi tena interviews. Hataki, amekataa. Anasema yeye sasa tukisonga yani either kama ni Nyashinski ambaye atakuwa amempigia simu ama Watendawili ama Femi, ama Fathermoh, hataki hao wengine wamtafute.
First of all, that's so specific, unajua. And no offense, and I swear nisimisquotiwe na hii. I don't know her. I don't know her music. I'm just saying, it's not being ignorant. I've seen her name around.
But you know her from Kuna Kuna?
That's the thing, I didn't know it's her. I knew the song, but I didn't know who she is.
What do you mean?
I know the song. I actually know kuna dem anaimbanga kwa hiyo ngoma, but sijaikuwa that into.
Brandy Maina amekuwa akiimba tena vizuri.
No, believe me, I know she's been singing. I've seen her for a while, believe you me. But then, for her to come out and make that statement, unajua, angesema nani hataki kuimba na yeye, angesema ni nani anataka kuimba na yeye. Because when you say it's not Nyashinski, ametoka kufanya collab na Nadia and some female artists on International Women's Day. Why would you say that immediately after that, not after Kuna Kuna?
Yeah, Avril and Wahu.
Well, what happened? When women work together, we always get bad energy. Why work together? And I'm sorry I'm dragging all these women there because they're amazing women, but why say exact that statement after amefanya collab na wanawake? Unajua, it makes sense. Alafu no offense. Listen, na si kuongea vibaya. Kuna ile ngoma ya tuendelee ama tusiendelee na kabla jina yako igrow jipe miaka kama 8.
Kanane.
kabisa.
Una get wale wasanii unataja pale, that's Nyashinski mwenye alimba hiyo wimbo yenye ambia mtu hivyo. So before you want to put yourself to a level where you say nataka collab na watu kama, you really need to have worked hard. And I'm not saying she doesn't work hard, I wouldn't know honestly, but I'm hoping she has worked hard enough to ask for that collab.
She has.
If she has, then why not?
She has, because she has been dominating in the Kenyan events. She's actually a girl who's doing very well. And she further went to Instagram to explain as to why she tweeted that. So anasema ni kwa sababu amekuwa akifanya collabos, hajaanza mziki sahi.
Why did she tweet that?
So she's been doing collabos. However, she feels it's time for her to do solo projects. Na unajua by the time pia unafanya collabos, there's time and energy and money that goes into it. So it's time for her to put that into her own solo project and give us an EP this year.
But then why are you saying specifics? You cannot have a cake and eat it. Just say sitaki collabo. Sitaki collabo, lakini Aisha just say you want collabos that benefit you and not you giving.
I think mimi na feel the best way ni wakati una decide unafanya kitu kama EP ama album, you don't need to tell us, huh?
Unajua?
Just stick to your project. Huh? Wewe fanya project. Actually sisi kama mashabiki we are waiting for the outcome. Hatuna shida sana na plans zako sana. Plans zako ni wewe na management yako. I think for us is kwanza mtu kama mimi ningependa sana kuona Kenyan artists wakifanya very big deals na collabos za huko nje sana, because I really want to go to the US nione watu wakivibe na Kenyan music. Nataka kwenda Tanzania nione watu wakivibe na Kenyan music. Sio sisi tuna consume tu and then we are not exporting too much of it.
Ngoja nikuulize Sweet K, manake watu wanasema hawajui ngoma zake.
So asikuwe selfish sana.
Wewe unamjua huyu msanii na unacheza ngoma zake?
Basically as a DJ I do too much research.
Alright.
Namfahamu.
Okay.
Lakini sio kwa sana vile, kwa sababu hata kuna ni ngoma collab watu wengi pale, huwezi jua hata ni ngoma ya nani ujue. Huwezi jua ni Fathermoh, huwezi jua ni yake, huwezi jua labda ni kaka sauti aliitwa kuweka tu, umenielewa? So siongee vibaya, naongea ukweli.
Naongea vibaya.
By the time ana stand kama brand yake tumjue this is Brandy Maina na anafanya, unaona vile Nikita Kering anafanya mambo yake. Yaani ako yeye hata asipoitisha collab tuko sawa na yeye.
Alright, moving on to this next story. Hashtag ambao unatumia ni Arena 244. Kuna mwanamke Fortunate, anajulikana kama Fortunate kutoka kule Uganda, basi amefainiwa. Koti imemwambia analipa takriban like 350K kwa sababu alikuwa okay.
They had this agreement with this man dem. Akamwambia, "Hey, cheki, mimi ukinisomesha, mimi nakuwa hii kitu. Mimi nakuwa bibi yako manzee. Like tunafanya hii kitu for life, alright?" So this guy was like, "Ai, freshi madam, sikatambe, sikakasonga." Ikafika last year alikuwa anafaa kufanya like family introduction and this babe said, "Who, me? Where? How?
Hey.
Why?" Akajitoa. So this man dame happened to go to the court and now she's made to pay the entire cost that huyu mwanamume alitumia kumpeleka shuleni. Waichukuliaje, Anita?
Number one, why I keep asking men this, na nimeuliza for years. Listen, your job as a man is to complement each other with a woman, not to raise the woman, no offense.
Provide?
Mbona usomeshe mtu? I mean, even if mi sijaielewa, we si babake. Hata kama hana baba, you're not the parent. You're coming in as a husband, as a partner. Why are you taking the job of a parent?
Why would he not?
Why are you, why?
What do you mean? Why would he not?
No, no, this whole nonsense of, oh, educate your woman, make her better. Personally, I don't believe in you educating that woman. I swear, and I keep stand to it.
So if you had a man who wanted to take you back to school, you'd say no?
No, I can work and take myself back to school if I want to.
Why?
But why are you taking her back to school?
Yeah.
The woman is going to go become, how many cases have we had genuinely of women who go to school educated by the man, they become better? And I told mwanaume, you're not on the same level with her anymore.
But maybe that's not who she is.
And that's who she is. She left. Kwanza I'm glad alimpeleka kotini. Mimi acha nikwambie, me, you're paying me back every, but I, that doesn't work.
Love is a beautiful thing created by God, Anita.
We Sweet nikwambie mimi sahi kama Aisha nataka kurudi shuleni, hautauza mashine zako unisomeshe?
Sometimes Yani hata ambayo useme niuze sahi. Hata nilikuwa nasubiri useme.
Uza.
Uchawi.
But I think love sio kila mtu anaiteka the same. Kuna watu bado wanajifundisha mapenzi. Kuna watu bado wanaingia kwa hizi street kujua mapenzi ni nini. Umeelewa? So kujidedicate niache.
Wewe uko wapi?
Mimi ni field marshal. So kujidedicate kusomesha mtu sio mbaya. Unajua ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5.
Yeah, it's not a bad thing. Stella.
Why?
Stella wangu.
Haina mbaya kumsomesha mtu.
Yeah.
Actually ame invest, that's good. So kuna mtoto wa mtu mahali ataomoka na society ita grow. So huyu jamaa ni legend, is a pioneer.
I believe if you want to invest in your women, get her a business, get her to grow herself financially, get her to be financially literate, get her to know, get her to go out there and work hard.
Yeah. I don't know.
You don't help her by educating her. That's where do you take, listen, if you're coming in as a partner, never take the role of a parent.
I don't know, man.
That's not your job. That's not your job.
Hapana, Anita. Hapana, Anita. Anyway, we are clearly on different sides of this particular story. Sikatai, like vile koti imesema alipe, hiyo iko sawa. Manake they had an agreement. However, I don't support when you say like a man is not supposed to educate the woman or the woman is not supposed to educate the man. I mean, these are things that partners do. Anyway, hashtag ambao unatumia ni Arena 244, labda unajua bora. I don't know then again. That's why I'm here by myself. Still single.
Yeah, uko single?
For the cameras. Moving on, tukimalizia. So kuna huyu mwanamke ambaye aliitwa kotini jamani. Mambo yanafanyika sana kule Machakos, alright? Kwa hivyo aliitwa kotini because anashtakiwa, by the way, it's a very serious case, huh? Anashtakiwa kumuua mwanae kwa kumnyonga. Ilikuwa imefanyika mwaka jana, alright? Kwa hivyo akaitwa pale. Sasa ndio kesi isikizwe. Basi amepandishwa pale kwa stand, wafaa kutoa maneno, yuanza kutoa milio ya mbuzi ya ajabu sana. Yaani Machakos, unajua wakiweka zile bango wakisema mganga anakusaidia kushinda kesi kotini.
Aki.
Mwadhani ni mchezo lakini anafanyika, Sweet K.
History ya waganga sijai kuelewa, lakini is it real? Mara sijui pikipiki imeibiwa, nyuki zinamwendea.
Uoni?
Yaani nyuki zimeacha kutengeneza asali zinaendea binadamu mahali. Kule mara sijui kwanza Monday, hiyo mambo ya Monday unachukua TV ya wenyewe, TV inakuwa mgongoni. Balaa. So
Mombasa pia fanyika.
I don't know if this thing really works. Naonaga tu
Ama zile mnaingiana umekuwa na mtu mwingine mwakwama.
Nakwama.
kwa sababu nina shida moja. Mganga anaweza kuwa ameandika mahali kuwa piga hii simu upate kazi, upate pesa. Alafu ukifika pale anakuitisha pesa.
Si anauza kazi?
Ai, sielewi hiyo investment waga ngumu.
Anauza kazi. Anita, uchukuliaje hii story?
It's a matter of belief, eh? Unajua, unless you believe in it, it will never happen or it never works. Kama uamini, hizi vitu ni ngumu sana zikuaffect. It's like a cult or a religion, you get. Kuna mtu anaamini akiinama akiangalia mlima baraka zake zinakuja. Zinakuja. People pray to different things but they get blessings. It's what you believe in.
But me I have a friend, a personal friend Kutoka Mombasa. Alikuja akaangalia mikono yangu, akaangalia hizi mistari, akaniambia, "Wewe una nyota sana.
Ah.
Una nyota sana."
Na ukaamini hiyo.
Nikasema, "Ah, nyota ya nini? Nyota ya kuwa star."
Basi.
Nikasema, "Poa, ustar mimi natafuta mwenyewe. Bidii yangu." Lakini sasa kilichonishangaza ni ilikuwa kuna club fulani nilikuwa nafanya kazi pale. Walikuwa wanakuja kila asubuhi kuchukua vichwa vya mbuzi. So siku moja nikaingia kwa zile shrines zao, nikapata vile vichwa ndio viko pale. I think zile vitu tu ni belief tu, mimi sio, maana zile vichwa tulikuwa tunakula pale mlangoni.
Yeah.
Tena ndio pale pale ameenda kutumia.
Yeah. It's just a belief.
So
It's a belief. Chenye unaamini ndio inakutendekea.
Right? Ndio inakuwa.
Yeah, what you believe becomes reality.
It's like kwani what is manifesting?
mbona nisiamini bila kwenda kwa mganga basi?
Ukweli.
Nibaki na Mwenyezi Mungu wangu.
Ndio kila mtu naambiwa, kila mtu na nafsi yake, bro.
Ni ukweli.
Hashtag ambayo unatumia ni Arena 244. Kuna story ambayo Anita nataka tuongelee kwa sana, kwa hivyo nataka kumpatia nafasi yeye ndo afanye story hii, manake inamhusu kwa sana. Twende nalo, Anita.
Let me tell you something. Kuna hii story imekuwa ikitrend for the last few days. The last one week ama 2 weeks tuliona Amber Ray ni socialite. Wale they are socialites, right? Na Vera Sidika wamekuwa na gender reveal, wanapata watoto. And they both did almost the same thing. Vera ndiye alitoa ya kwanza, unajua, akatoa ile gender reveal ilikuwa na ile chopa nini nini blue blah blah. Alafu Amber Ray akafanya yake almost exactly the same way. Alafu akaanza kupashana maneno. "Oh, you copied me." Sasa hii story ilianza na copying the gender reveal party. Sasa imeteremka hivi. Wameamua on their social media to insult each other on a personal level. Sasa chenye imenichekesha, and it's so mean that I'm laughing but it's wrong. Amber Ray amemwambia Vera, "Tafadhali, if you're a star, ambia bwanako atafute kazi basi tuone anafanya kazi gani basi, ama akuje kwa baby shower yangu nimpatie kazi tuone msanii nalipa basi."
Oh.
I was like, we, this has gotten so personal.
Personal.
Like imetoka imefika kwa watoto mpaka Amber Ray anasema, "Nilisaidia rafiki yangu kukubaia nguo za mtoto wako wa kwanza, tulikusaidia kulipa bili ya hosi." Yani wanatoa tu marisiti.
What?
What I don't get, and I don't get about our socialites, and I don't really get, what's the end game? Sawa, si ndio?
There's no end game normally.
Is it clout? Is it worth it, Aisha? Is it worth it kuja tuambie siri zako za ndani?
Yeah.
Is it worth it, honestly?
Wewe wadhani wakikaa mtu ya, first of all, kuna vitu vingi kabla uanze kuongea. What is the intention?
Exactly. I would want to know.
I don't think huwa kuna, ama the intention is just malice, all right? But there's normally no end game. So huwezi kusema what is the end game. Sidhani kunayo, ni kwa kuchambuana mpaka mwisho.
Sasa kama wanalia, mwingine ameanza na chopa, mwenye chopa atasema nini sasa? Maana zote ni za kukodisha. Chopa zenyewe zote za kukodisha, mnalilia za wenyewe. Si mlirudisha jioni?
Oh.
Mbona mnatupatia pressure hapa jamani?
Right?
Eh?
But Aisha, let me ask you, wacha niulize nyi wawili. Do you think it's okay how people make public the baby shower, the agenda? Do you think it's okay?
To me I feel it's too much, it's too much. Kwa sababu mtoto kwanza ni mtu anataka sana mazingira ya kutulia. Yaani hii publicity mingi na mtoto haifai. Wewe kama ushafika level ya publicity, unaishi hiyo life, good for you, but for mtoto sometimes mwache mtoto atulie nini. Sio mpaka unafanya sisi mashabiki sasa tunatamani kutafuta mtoto wako pali yako jamani. Ah, tuna shughuli zingine.
For me personally, dini yangu haikubali. Yeah?
Okay.
Yani hata scans nini kama haikubali. Kama waweza usifanye, all right? And then mtoto unafaa kumficha mpaka 40 days, all right?
40 days, yeah.
So that's the same thing I did with my son. So I don't know about you, how it happened for you, Anita, but for my child, the one that I have, no one knew anything.
I don't know, I keep even my pregnancy, I don't think people saw me pregnant ever, like ever. Not that I hid it, but it is none of your business. And I also think like the biggest mental health problem tuko nao na tuongelee ni watu wenye wanafungulia watoto account na wanajiongelesha kwa hizo account. That's very mental. "Oh, mama nakupenda, oh nakupenda," but that's you, your child is a month old.
Yeah.
Ni nini mbaya na wamama huku nje? Like, "Mama, I want, mama, I miss you.
Ati mama, I want to, ati mom, leo nimelia sana.
Ati mom, sijalala usiku juu yako." And I'm like, but they honestly, hebu think how mentally unstable huyu mtu wako anachukua account ya mtoto wake anaandika, anarudi kwa account yake anajibu.
DJ Khaled. He really did the most. He really did the most. We haven't forgotten, bro.
Sijafika hapo.
Hatujasahau, by the way.
Ah, people overdo it. Anyway, kila mtu na zake, lakini I want to see the end game ya history ya Amber na Vera. I make sense hata kidogo. It doesn't make sense.
I don't know. I don't think it's for us. It's for us to make sense out of it. Ni udaku.
Too much.
Udaku haifai ku make sense.
Ay, too much. It's too personal.
Haifai ku make sense. Aya, tumalizie Anita, nasikia kuna maandamano Jumatatu.
Ya nani?
Baba amesema kuna maandamano, unaenda ama huendi?
The only Baba I know is my daddy. That's the only Baba I know. Listen, I have one president, William Samoei Ruto, His Excellency. I have one president. Why would I let someone else tell me anything? That's a president, unless it's gazetted and written by him. I mean, it comes from his office. Who would tell us not to go to work? One thing I'm looking for, though, ya nani?
And it's a public holiday.
Monday, si baba amesema.
By who? Baba ya nani? You know, usimwite baba ya kila mtu, baba ya nani?
Bro, kuna maandamano Monday because of the high cost of living. Na baba amesema Monday ni public holiday officially.
Kwanza, sikiza, atupatie solutions, hatutaki demonstration.
Wewe tayari naona ushavaa viatu vya baba.
Nani mimi?
Rangi ni ya baba kabisa.
Let me tell you something, Aisha. What I'm waiting for and I'm looking forward to this ni wenye watakosa kwenda kazi Monday. No offense.
And lose their jobs.
Wakifutwa kazi, yeah, please, watu wana need hizo jobs. Because if your boss didn't give you off, the government didn't give you off, and you don't go to work on Monday for this maandamano, you don't deserve that job and you don't need it.
Because it's not gazetted.
You don't need that job. You don't need that job.
It's not gazetted.
Jalango alisema ikikuwa gazetted aione. Bas.
Yes.
Ataenda.
Yes.
Bas, ni hivyo.
Manake, I mean, this comes from the same person mwenye alijiapisha. So it's the same person mwenye sasa anatuambia kuna holiday.
But kwa hiyo yote mwenye alinishtua is Martha Karua. The way I respect that woman, I have so much respect for that woman, what she has fought for. She stood up and said, na Baba as our leader should give us a holiday on Monday. I was like, politics can ruin people.
Politics, politicking.
My
It's
Hooliganism.
God.
politicking. Sweet K, Monday unaenda kazini ama tunapatana maandamano?
Like,
Mimi tangu nizaliwe Monday hakuna kazi nishawaienda.
aya.
Kwa hivyo unaenda maandamano?
Mimi naenda kazi kuanzia Ijumaa hadi Jumapili.
Aha.
Kabisa, sherehe sheria.
Usherati ndo umependa.
Sherehe sheria. Ni lifestyle, sijapenda, ni lifestyle. Anyway, unachoma.
Kwa hivyo Jumatatu twaenda ama twendi?
So for me, I feel mi nilizaliwa kukuja kwa hii dunia kutafuta maisha yangu na wenzangu ambao tuko karibu na wao. Sometimes watu wanakuwa na selfish reasons, personal interest ambazo wanataka kutuingiza sisi.
Kwani wengine wamekuja kufanya nini?
Alafu zitufanye sisi tupoteze mwelekeo wetu kwa sababu ya kwenda kumfightia mtu. Chenyewe unakifightia uko pale hata hujui unakifightia nini.
Nini? Eh?
Akikipata pia ukikipata, hujakipata wewe.
Ukipati.
So sometimes you just find yourself, afadhali you just keep yourself busy.
Yeah.
Kama wewe ni msee wa movies, do some movies like me. I'm going to be doing some movies ama nitakuwa na sample some new music zitakuwa zimetoka by Monday. Take care of yourself. Mimi nasema to take care of yourself kwa sababu mimi have seen from hizi problems zinatokea, unapata later watu wanapelekwa hospitali, watu wameumia nini, alafu unatuongeza kwenye WhatsApp group tukuchangia. Hatuna hiyo hela jamani ya kuchangia.
It's true. It's true. It's true.
So take care of yourself.
It's true. Lakini I feel we've grown politically as people. We've really politically matured.
Yes, we have. Yes, we have.
So naona atashangaa.
Let's wait and see. Let's wait and see.
Ataenda kusikia vibaya huko. Hashtag wanatumia ni Arena 254. Thank you so much, guys. This is all we had right here on Chatterbox. It's just been nice and easy. Like it's just good vibes.
Let me say before I forget, leo niko na list, sijai kuwa na list ya kusalimiana.
All right?
Hi mom, my dad, my mom and my dad are watching.
Oh.
My daughter, hi Chesa, thank you so much for watching. Mama Yune and my uncle. We, anawatch akiwa mbali. Asante sana uncle.
Aki, hiyo ni kila mtu.
Kila sijui mbona leo yani wako hapa wote. Thank you so much for watching.
That's nice. Because it's midterm.
Nawapenda sana. I know nawapenda.
Oh, Anita, you're such good vibes.
Yeah. Thank you.
Aki, this woman is so dear to my heart. Najua niliwaambia last year, last week. But she held my hand when I was starting out in the media industry. Yani, God bless you. Sweet K, bado tunapigana.
Amen.
Anita naenda. Ulikuwa nadhani mgeni ataenda. Rudi kwa Dex. Rudi kwa Dex. Ngoja nikusome.
Kabisa kabisa.
Rudi.
Nimsaidie azunguke.
Rudi kwa Dex tupigane. Max usikuje kumsaidia.
Aisha kama Aisha.
This right here has been Arena 254 ndani ya K24. Tumetoka Chatterbox, tunaenda kwa mziki. DJ Sweet K.
Kambali Femi One, mukwa nimekutamani.